Baada ya game kuna wale ambao watakaweza kuangalia movie, lakini kuna wengine hali itakuwa kidogo sio nzuri. Movie yetu inaitwa It Live Inside, yani kinaishi ndani.
Mm.
Alafu unajua uzuri, umeona lile jagi letu pale lilivyokaa, kwa kuna kichungu hivi kama kile kijagi vile vile.
Mm. Mm.
Kuna rafiki mmoja anampa rafiki yake amtunzie, lakini anamwambia kwa sharti moja, usilifungue. Yaani mimi nimekupa tu bwana hili jagi langu Edgar, nitunzie.
Mm. Kwamba siku zote utakavyokaa nalo.
Wewe nimekupa nitunzie, usilifungue.
Du.
Sasa unajua mbongo, mkimwambia kitu usiguse ni kama umemwambia gusa.
Mm.
Sasa lakini hii sio ya kibongo, hii ni ya kizungu. Na huyu mmoja alikuwa na asili ya wale tunaita Indian American, yani alikuwa na asili ya Indian pamoja na America.
Mm.
Rafiki yake alikuwa ni typical American, yani Marekani kabisa.
Ah, okay.
Kwa hiyo alivyokabidhiwa kile akakaa nacho, lakini kuna ule ubinadamu, kwa nini?
Mm.
Kwa nini nisifungue? Kwa hiyo baada ya kuja kufungua ndo akaja kujua vizuri kwa nini aliambiwa asifungue.
Mm. Mm.
Hii movie ni horror, tunasema horror movies, yani movie yenye content za kutisha kidogo. Kwa hiyo ni storyline yake ni iko hivyo, lakini kitu kikubwa nilichopenda the way story ilivyoandikwa. Unajua kitu kimoja ambacho sana sana kwenye movies za kutisha story zao zinakuwa kama zinafanana sana. Yani ukija kuangalia kwa mfano The Nun, ukija kuangalia movie kama Saw, si ndio? Yani kuna movie nyingi za horror storyline yake inakuwa kama ya kutisha. Lakini nyuma kidogo nitoka kuambia kuna ile Talk to Me ni horror, lakini story yake ina tofauti. Sasa hata hii pia It Live Inside ni moja kati ya horror movie ambayo story yake iko tofauti. Kwa hiyo kwa wale wapenzi wa movie, kwa wale wapenzi wa horror movie, hebu itafute hichi kigongo, kiangalie vizuri.